Mema kwa kuja kutuokoa katika maisha yetu katika msimu huu. Wimbo mmoja wa kuabudu. Tunapoimba wimbo huu, inua tu mikono wako, muadhimishe Bwana. Mwambie Baba, neno lako linapokuja, Kristo Yesu, fungua ufahamu wangu, bariki moyo wangu, nijalie nipate kufahamu unayonena juu ya maisha yetu.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno, maneno,
Maneno ya kinywa changu
maneno,
wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
sema maneno, maneno,
Maneno ya kinywa changu
wacha yatawaliwe
wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
hele, maneno, helelele, helelele,
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
oh. Sema maneno ya kinywa changu wacha
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
liwe. Casting crowns, lifting hands, hey, bowing hearts is all we've come to do.
Hallelujah. Oh yes, Lord.
Casting crowns, lifting hands, oh, bowing hearts is all we've come to do.
Oh yes, Lord.
Casting crowns,
Casting crowns, lifting hands,
lifting hands, bowing hearts, bowing is all we've come to do.
bowing hearts, all we've come to do.
Say, casting crowns,
Casting crowns,
lifting hands,
lifting hands, bowing hearts, all we've come to do.
bowing hearts, bowing is all we've come to do. Say, we will rise, we will in your name, in your Adonai, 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 Adonai.
We will rise in your name, Adonai, you reign on high.
We will rise, we will in your name,
We will rise in your name,
Adonai.
Adonai,
You reign on high, you reign.
you reign on
Say Adonai, Adonai.
high. Adonai,
We love you, Jesus, this afternoon.
Adonai,
You are the only Adonai.
Adonai,
You reign, you reign, you say Adonai.
you reign on Adonai,
Oh,
Adonai,
Adonai.
Adonai,
You reign, you reign, you say we will rise, we will in your name, Adonai, Adonai, you reign.
you reign on We will rise in your name, Adonai, you reign on high.
Lift up your hands and tell him Adonai, Adonai, Adonai,
Adonai, Adonai,
Adonai.
Adonai,
You reign, you reign, you reign.
you reign on high.
Oh, Baba, we love you, Jesus. Hallelujah, there is no one like you this afternoon.
Thank you, Jesus.
We love you, Jesus. Tunasema Baba.
Hallelujah, hallelujah.
Oh,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Thank you, Jesus. Oh yes.
Tunainama, tunainuka tukisema wewe ni Mungu, Yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
There is none like you, Jesus.
Shendelebo sikelema sendaya. Sikustahili Baba, lakini hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Thank you, Lord.
Sheleleme na bosi na banda ya na bosi.
Hallelujah. Amen.
Hakuna kama wewe, hakuna,
There is none like you, Jesus. There is none like you, Jesus.
hakuna.
Hallelujah. Amen. We thank God for that worship spirit. As the wise men went before him to worship. Little that the people who were in Bethlehem knew that the Messiah had been born. We thank God for the anointing of the Spirit of God in this service. And while we are in that mood, I want to bring the speaker of the word. We may not take long, but we want to let you know that as the speaker continues to speak to us, may the Lord open our souls, that the word of God may find room in our hearts, that it may become a blessing, a blessing in our hearts. That during this Christmas, we shall find the true reason as to why we celebrate the birth of our Lord and Savior Jesus Christ. Let's put our hands together as we bring Pastor Sulfano to come and speak to us in the name of Jesus.
Bwana asifiwe. Kabla hatujapata viti zetu,
Before we have our seats,
nataka tuende moja kwa moja kwa kitabu cha Isaya.
I want us to go straight to the book of Isaiah,
Right.
Sura yake ni ya 9.
chapter number 9.
Tutasoma mistari miwili.
Going to read only two verses.
Tutasoma mstari wa 6 na wa 7.
Going to read verses 6 and 7.
Isaiah chapter number 9,
Isaiah mstari wa 9,
verse number 6 and 7.
mstari mdogo wa 6 hadi wa 7.
If we are there, let's say amen.
Kama tuko hapo tuseme amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunasoma sasa.
We read now.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mstari wa 7, neno la Bwana linasema, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuudhibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakao tenda hayo. Karibu mchungaji.
Welcome, Pastor.
Twakushukuru Baba kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo mtumishi wako amelinena mbele zetu.
Ndio Bwana, ndio Kristo.
Tunaomba Mungu tunaposherekea katika msimu huu wa Krismasi, Baba Yesu kanene nasi.
Hallelujah. May you speak to us.
Ufanyike baraka katika mioyo zetu, ufanyike baraka katika maisha yetu.
In the name of Jesus. Yes, Lord Jesus.
Gusa Baba na utawale mioyo wakati kama huu, ufanyike mwamba katika miguu yetu, kwa maana wewe ni Mungu ambaye umeleta tumaini katika msimu huu wa Krismasi, wakati ambapo Bwana ulikuja ili sisi tupate uzima kisha tuwe nao tele tele.
Uze mwamba myamba. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord.
Asante Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini.
Thank you, Jesus. Amen.
Amen.
Tupate viti.
Let's get our seats.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kabla sijazungumza lolote
Before I talk anything,
ya mgeni ambaye pengine ako katika nyumba,
maybe for the visitor who is in the house,
majina yangu naitwa Pastor Sulfano Amakobe.
my name is Brian Ambandu.
Naheshimika siku ya leo kuwa na mke wangu mahala hapa.
It's so much honor to have his wife here.
Ako hapa nasi. Kama wewe ni mgeni haumjui,
She's here together with us. If you are a visitor, you don't know her,
nitaomba asimame kwa dakika moja
I pray that she stands for one minute
aweze kusalamia na kisha basi niendelee.
so that it can speak and I continue.
Karibu sana kwa haraka.
Welcome.
Asante.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bendera ya Bwana.
Hallelujah.
Sitaenda kwa mengi. Tunataka tusikie neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nimshukuru Mungu kwa maana amenipea uzima. Nimeona siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mtu mahali hata kuinua mkono hawezi.
Yeah.
Lakini wewe Mungu amekujalia, amekupa nguvu, amekupa uzima. Mshukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Sitaenda kwa mengi, kwa majina yangu muite Beatrice.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen.
Amen. Good.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Nilikuwa nimeshika roho.
I have just hold my
Okay.
Ya.
heart.
Umeokoka leo.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Vile nimesema majina yangu ni Pastor Sulfano.
Just that I've said, Brian Ambandu is my name.
Naheshimika kuwa chini ya kiongozi wangu mkuu ambaye ni Kasisi Justus Olacho.
Much honor to be under my leader, my great leader, who is Reverend Justus Olacho.
Is a great man of God that I have served under him for some time.
Ni mtumishi mkuu wa Mungu ambaye nimetumikia chini yake miaka mingi.
And I've really seen God doing greater things.
Nimeona Mungu akitenda mambo makuu.
Najua kwamba hakika Mungu amemuweka mahala hapa na lengo.
I know that the Lord has kept him here in this place with a purpose.
Kwamba hakika ukija mahala hapa ukiwa na hitaji na kuaminie ombe kwa Mungu, nimeona Mungu akifanya.
That when you come in this place with a need and you trust upon you and pray with you to God, I've seen God doing it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nashukuru Mungu ambaye ametupa uzima, amenilinda pamoja na jamii yangu tangu mwaka ulipoanza hadi wakati tumefika.
Thank God who has given us the breath of life. He has guided us together with my family from the beginning of the year even to the end of the year.
Imebakisha siku chache ili tuweze kuvuka mwaka.
Only just few days so that we can step to another year.
Na niamini ya kwamba Mungu atatuzidisha na tutavuka salama.
I believe that God will enable us and will go out be safe.
Amelinda kanisa letu, ametupa uzima.
Take care of our church, giving us the breath of life.
Hakika Bwana ni wa ajabu.
For sure, God is good God.
Nataka nishukuru wachache walioingia, wamama na wazee na hata vijana walio katika nyumba.
And to thank those who are few who have come in, the elders and the mothers, and also the young men who are in the house.
Asante mama wetu.
Thank you, our mother.
Bwana amani akubariki.
The God of peace bless you.
Neno ambalo tumelisoma kutoka kwa Isaya 9
The word that we've read in the book of Isaiah chapter 9, and verses 6 to 7.
mstari wa 6 na wa 7. Lengo letu linasema
Our main theme for today says,
ni nini maana kamili ya Krismasi?
what is exactly the meaning of Christmas?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kabla hatujafikia mahali ambapo tumesoma,
And before we reach where we've read,
nataka ujue ya kwamba kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa na lengo.
I want to tell you that the birth of Jesus had a purpose.
Na tangia wakati wa uumbaji,
And since the time of creation,
wakati mwanadamu alipoumbwa na Mungu mwenyewe
when the human being was created by God himself,
na akamweka katika bustani mwa Edeni, Mungu alikuwa na lengo njema kwa mwanadamu.
kept in the Garden of Eden, the Lord had a purpose, a great purpose with the mark of man.
Lakini kunaye mmoja ambaye ni mshtaki wetu wa kila mara, ambaye jina lake ni Shetani.
But there is one who is our deceiver, who is the devil, whose name is the devil.
Yeye akashuka katika bustani mwa Edeni na akaenda akamshawishi mama wetu wa kwanza,
And he came down to the Garden of Eden and came and to try to our Eve.
mama wetu ambaye jina lake ni Hawa,
And our Eve, who is her name.
na kaenda akanena naye katika ushawishi wa ndani, na akamuuliza kama kunaye mti wowote katika bustani
And she spoke together with her, and through convincing her inwardly, and asked her if there is any tree in the Garden of Eden
ambao pengine walikanywa wasije wakauguza.
that maybe they were told that they should not touch it.
Naye Hawa akanena ndio, na akasema kuna mti mahala hapa tulikatazwa tusile, maana yake tutakapoula sisi tutakufa.
And Eve said yes. And she said there is a tree that we were not taught to eat. And when we eat of it, we shall surely die.
Naye shetani alipotazama, naye akacheka, akamchekelea mama huyu na akamwambia, wacha nikuambie ya kwamba mkiula hamutakufa, bali mtakuwa na Na kuweza kujua mema na mabaya.
And then the devil looked at it and laughed at this woman. And she told her, let me tell you, when you eat, you shall not die. You shall have the knowledge of knowing good and bad.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Maana yake mtakuwa kama Mungu.
And the meaning of it, you'll be like God.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Na mama wetu akashawishika, naye akachuna kutoka kwa ule mti na akaweza kuula, na akabeba matunda haya, kampelekea mzee wetu wa kwanza, mtu wa kwanza aliyetangulia kuumbwa, ambaye jina lake ni Adamu, naye pia akashawishika akala.
And the mother was convinced. And he plucked from that tree. And she was able to eat and carry some fruit to our first father, who was being created, whose name is Adam. And he was convinced and ate.
Dhambi ikaingia katika ulimwengu na sote tukawa tenda dhambi.
And sin entered into the world. And we all became sinners.
Ninaona Bwana akishuka katika bustani mwa Edeni, ila akaja akamtembelea mtu wa kwanza na mtu wa pili ambaye ni Hawa, kapata wameenda kujificha.
See the Lord coming down from the Garden of Eden to come and walk to the garden of the first man. And the second man who is Eve. And they saw that they are hidden.
Maana yake kulikuwa na mahali ambaye Bwana alikuwa anakuja, akishuka na wapata wametulia na anaweza kunena nao.
And meaning there was a place that the Lord was coming. And when he come down and see that they were sick, and start to speak to them.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Lakini siku hii kulikuwa na utofauti.
But this day, there was a difference.
Maana yake kuna kitu kimefanyika ambacho Bwana hakuamrisha waweze kutenda, bali aliwakataza.
But the meaning of it, something had happened that the Lord did not command for them to do. But he refused them.
Lakini shetani mjanja alikuja kupitia kwa nyoka.
But the devil, who is the deceiver, came through the snake.
Nyoka ambaye maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba alikuwa ni mnyama mojawapo aliyekuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa kondeni.
The snake that the scripture say in the book of Genesis that he was one of the animals that were the great than all other animals in the forest.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kawa mwanadamu wa kwanza ameanguka kwa dhambi, ametenda kinyume na jinsi Mungu alihitaji atende,
Made that the first human being had fallen into sin, gone against the way God required them to do.
na sasa amekula kutoka kwa mti huu ambao ni wa kujua mema na mabaya.
And now I sit to do this tree of knowing good and evil.
Na maandiko haya watu wengi wanayatafsiri katika hekima zao na wanena mambo yasiyoandamana na neno la Mungu.
And this scripture, many people, they just translate it to them in their own way. Speak things that according to God's word.
Lakini nataka nikuambie ya kwamba kulikuwa na mti huu ambao ulikuwa ni wa kujua mema na kujua mabaya.
But I want to tell you that there was this tree that was knowing good and knowing evil.
Kwa hivyo wakawa wamejificha, Mungu akapata hawako.
So they are hidden. And God found the one of them.
Lakini alipoita kasikia Adamu anaitikia mbali,
But when he called, he saw that Adam accepted from afar.
na akataka kujua ni nini, kaanza kujitetea, kasema mwanamke ulionipa yeye ndiye amenielekeza kwa haya.
And he wanted to know what. He started to defend himself. Say that the wife that you gave me, the one that has made me to do this.
Alipouliza mwanamke, nasema shetani, nyoka ndiye amenidanganya.
When he asked the wife, he said that the snake that told me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Hapo dhambi imeingia katika ulimwengu tunaoishi.
There is where sin came. In the world that we are living.
Maana yake mimi na wewe tumezaliwa katika damu, damu iliyotenda dhambi tangia mwanzo hadi wa leo.
And the meaning of it, you and me, we've been born in the blood. Blood that did sin from the beginning, even today.
Na sasa mahali ambapo tumesoma neno la Bwana katika kitabu hiki, maana yake Mungu alianza kutafuta njia ya kwamba atakavyorejesha mwanadamu kwake yeye.
And where we've read, the scripture in this book says, I say that God started bringing a plan on how he can bring a human being through himself.
Maana yake hakutaka mwanadamu apate kupotea, bali alihitaji ya kwamba mwanadamu akarithi ufalme wa milele.
And the meaning of it, he never wanted the human being to perish, but he desired that the human being can be able to inherit the kingdom of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Oh, haleluya. Na sasa mahali tumesoma, nataka nikuambie katika kitabu cha Isaya neno la Bwana linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Hallelujah. And where we've read now, I want to tell you, in the book of Isaiah, the word of God says, for unto us a child is born. We've been given a son, and the government will be upon his shoulder, and his name will be Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, the Prince of Peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Mshauri wa ajabu.
The wonderful counselor.
Nataka nikuambie ya kwamba hakuna mwingine aliye na ushauri ambao ni kama wake.
I want to tell you,
Yeye akikushauri Oh, haleluya!
when he counsel you, Hallelujah.
Hakika ni mshauri wa ajabu.
Forever is a wonderful counselor.
Ushauri wake hauwezi ulinganishwa na ushauri wa mwanadamu yeyote.
His counsel cannot be compared to the counsel of any human being.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kuna washauri ndio katika dunia hii, lakini nataka nikuambie ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba atakayezaliwa atakuwa mfalme wa milele, mwenye nguvu za ajabu, mshauri wa ajabu.
There are many counselors in this world. But I want to tell you that the word of God says that who is born to be born, he shall be king of everlasting, of great power, the wonderful counselor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Maana yake wakati ambapo umepungukiwa, yeye akishuka ndani ya nafsi yako anatoa ushauri, ushauri wa ajabu.
And the meaning of it, when you're down, when he comes down, inside your spirit, he gives counsel, mighty counsel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo neno la Bwana linasema atakuwa mshauri, mshauri wa ajabu.
So the word says, he shall be wonderful, wonderful counsel.
Nami nimekuja kuambia hakuna mwingine aliye mshauri kama yeye ambaye Isaya ananena juu yake.
I came to tell you, no other who is a wonderful counselor like him who Isaiah speaks upon.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nataka nikuambie Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu zote, yeye peke yake ana uwezo wa ajabu, ana nguvu za ajabu juu ya maisha yako.
I want to tell you, the mighty God, all power, only him alone. He has all the power. He has the mighty power upon your life.
Yeye ndiye Isaya anasema, ananena juu yake ya kwamba atakayezaliwa ni Mungu mwenye nguvu, nguvu za ajabu.
That's what Isaiah says. He speaks upon that who is going to be born is God full of power, great power.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Tunamwabudu Mungu ambaye Isaya anasema ya kwamba ni Mungu wa ajabu maishani mwetu, ni Mungu mwenye nguvu, nguvu zote.
We worship God, who Isaiah says is a God of might in our lives, God of power, almighty, and the meaning of it, no sickness that can stand against him.
Maana yake hakuna gonjwa linaloweza kusimama kinyume naye, na ndiposa anasema ya kwamba yeye ni Mungu wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, Mungu aishie milele, Mungu asiyeshindwa, aliyekuwepo wakati wa mwanzo, ambaye Isaya anatabiri juu yake na anasema kwetu sisi mtoto amezaliwa, na anaanza kutaja mambo kadha wa kadha kumuhusu mtoto huyu, na ndiposa anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na anasema ufalme wake hakika utakuwa ufalme wa ajabu.
That's why he says that he is the mighty God, God full of power, God who lives forever, who cannot be defeated, who was since the beginning. And Isaiah prophesied, he said unto us, a son is given, and start saying certain things upon this child. And one says, unto us a son is given, we be given a male child. And he says, the government will be mighty God.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nilikuwa mahala pengine nikasikia mtu mmoja, mchungaji mkuu,
I was to some certain place. I heard son of mercy, a great preacher say,
mtu ambaye nimeheshimu
a man that I respected,
katika kufundisha neno la Bwana, kaona amesimama na anakanusha mambo haya ambayo tunanena juu yake.
teaching the word of God. I see him stood, and he said, the word that we are speaking upon this.
Kasema ya kwamba sisi tunasherehekea wakati ambao usiofaa, ya kwamba wakati wa kuzaliwa kwake Yesu Kristo, ya kwamba sio sasa, lakini nimekuja kuambia ya kwamba sisi tunamsherehekea Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, ambaye neno linasema ya kwamba ufalme wake hakika utakuwa juu ya mabega yake, naye sio mwingine ambaye ni Emanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu wa ajabu akiingia maishani mwako siku ya leo, hakika utaona mambo ya ajabu.
And he said that we celebrate that when it's not enough, that on the time of the birth of Jesus, it is not now. Came to tell you that we celebrate Lord of Lords, Lion of the tribe of Judah, mighty God, wonderful counselor, who the world says that the government shall be upon his shoulders, and it's no other who is Emmanuel, God together with us, God of might. When he comes in your life this day, for sure going to see great things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Christmas kwa kweli ni mojawapo ya wakati maalum katika mwaka.
Christmas is a day, a great special day in a year.
Kwa wengi watu wanasherehekea siku hii kwa njia tofauti.
To many, many celebrate this day in so many diverse ways.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Ninajua ya kwamba kuna watu maishani wanapoanza kutarajia siku hii, kuna watu wanaanza kujipanga mapema.
I know there are people in life, when they start expecting this day, there are people who plan themselves out.
Na nimewahi sema mambo haya ya kwamba nilipokuwa ninakuwa nikiwa katikati ya wazazi wangu, siku hii ilikuwa siku ya ajabu.
I say this thing. When I was growing up, in the midst of my parents, this was a Day
siku ambayo watu walikuwa wanajiandaa, wanaanza kujiandaa mapema.
that people prepare themselves early enough, and the meaning of it,
Maana yake siku hii ya tarehe 25, siku ambayo mkombozi alizaliwa, watu katika maboma yote wameishia katika kusherehekea.
25th day that the Savior was born. Many people in Homestead, they are in the celebration mood, and they are celebrating their great mighty God, who is our Savior of the whole world.
Maana yake wanasherehekea kuhusu mtu wa ajabu ambaye ni mkombozi wa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Wakati huo watu wanashiriki zawadi nyingi kwa njia mbalimbali.
This time, people celebrate new gifts, many in so diverse ways.
Wakati mwingine tunapotea katika majira haya
And some other times, we get lost inside this season,
na tunasahau ni kwa nini tunasherehekea.
and we forget why we celebrate.
Katika hali yetu ya sherehe hizi ambazo tunasherehekea, tunapoteza lengo letu kwamba ni nini tunachofanya tunasherehekea.
In our mood of celebration that we are celebrating, we refuse the purpose. What is making us to celebrate?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nataka nikuambie kuna watu wanaosherehekea kwa njia tofauti.
I want to tell you, people celebrate in diverse ways, and the meaning of it.
Maana yake ukitembea Nairobi sasa, watu wengi wameondoka.
When you walk Nairobi, many people,
Kuna wale wameenda mashambani, kuna wale wameenda hata Mombasa, kuna wale wameenda kwetu Kisumu.
the one who have gone up country, they've gone to Mombasa. There are others going to Kisumu.
Maana yake anataka kusherehekea pamoja na jamii yake siku hii ambayo tunayonena juu yake.
And the meaning of it, they want to celebrate together their family. This day that we are speaking upon, I came to tell you, celebrating, I want to celebrate while understanding that our celebration should not only go in eating, should not only end in clothing,
Lakini nimekuja kuambia ya kwamba kusherehekea kwako, nataka usherehekee katika kuelewa ya kwamba kusherehekea kwetu kusiishie katika kukula, kusiishie katika mavazi, kusiishie katika hali ya kuchinja kondoo na mbuzi, kusiishie katika mambo ambayo yanayopita.
should not only end in slaughtering goat and sheep, but should end in the things that are passing.
Lakini tunahitaji tusherehekee siku hii katika njia ya kumkaribisha Bwana katika maisha yetu.
But we need to celebrate this day in a way to welcome Christ in our lives.
Maana yake ni siku kuu ambayo mkombozi alizaliwa ili aje aniokoe mimi na wewe uliozaliwa katika damu iliyotenda dhambi.
And the meaning of it is a great day that Savior was born, that he came to save me and you who was born in the blood that had sinned.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Lord Jesus.
Adamu alitenda dhambi, Hawa akatenda dhambi.
Adam sinned. Eve sinned.
Imefanya mimi na wewe tumefanyika watenda dhambi.
It made you and me. We are made sinners.
Sisi hatufai, na ndiposa Bwana akajidhihirisha katika mwili, akazaliwa kupitia kwa huyu msichana ambaye ni Maria, ambaye aliyekuwa bikira.
We are not worthy. And that's why the Lord manifested in the flesh, was born in this woman who was Mary, who was barren, who was praise be to God.
Bwana mabwana kamchagua kwamba mtumikie yeye kama chombo cha kumzaa yule ambaye ni mshauri wa ajabu ambayo neno limesema juu yake.
And the Lord chose that he should serve like a vessel of being born, the one that is a wonderful counselor that the word is speaking upon.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise to Lord Jesus.
Nataka nikuambie, wakati tunaoishi nyumba nyingi zimevunjika.
I want to tell you, the time that we are living, so many houses are broken.
Maana yake Krismasi imefika, lakini sijaona baba ya nyumba akiingia mahala hapa akiwa amebeba rinda mpya.
And the meaning of it, Christmas has reached, but I've not seen the man of the house walking this place while carrying
Baba wa nyumba hajaingia akiwa amebeba kondoo tutakayochinja.
new clothes. The man of the house has not come in while carrying a sheep that you're going to slaughter.
Baba wa nyumba ameingia mikono mitupu, hana chochote tutakacho sherehekea siku ya tarehe 25.
The man of the house has come in empty-handed, with nothing that we are celebrating 25th.
Nimekuja kuambia hakika sherehe hizo sijakuja kupinga.
I came to tell you, in this celebration, they are coming.
Nataka usherehekee, nataka ukule, nataka ukunywe, lakini fanya katika Bwana.
I want to celebrate. I want you to eat. I want you to drink. But do in the Lord, because this day is a great day in your life and in your life.
Maana yake siku hiyo ni siku ya ajabu maishani mwangu na maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Lord Jesus.
Siku Bwana alizaliwa kwa ajili ya lengo moja, kuja kuniokoa mimi na wewe pia, ambao tulizama katika dhambi, ambao tuliishi wakati mbaya, ambayo watu wengi wanatenda vitu visivyompendeza Bwana, lakini akasema
The day the Lord Jesus is with the main purpose, coming to save you and me too. That we are sought to sin, that we live in bad ways, that many people, they do things that are not pleasing before God.
Said, I will not leave the human being to perish, but I will leave the throne, go down to earth, being born like a child, like a normal son, but small.
sitaacha mwanadamu apotee, bali nitaacha kiti cha enzi, nishuke kwa ulimwengu, nizaliwe kama mtoto, mtoto tu wa kawaida. Lakini vile mnavyofahamu ya kwamba mambo yaliyofanyika wakati ule yalikuwa mambo ya ajabu.
And the thing that happened on that day, there were great things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Lord Jesus.
Nimekuja kuambia ya kwamba siku hii, siku ya 25, tunasherehekea kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, mwamba miamba, Mungu mkuu, Mungu asiyeshindwa jambo, mtetezi wetu wa pekee.
Came to tell you that this day, the 25th day, we celebrate the birth of our Savior, Christ Jesus, the Lord of Lords, Lion of the tribe of Judah, Rock of Rocks, our great mighty God, God who cannot be defeated, who is our defender.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Nyakati zile za kale za wana wa Israeli walikuwa na uwezo wa kuokolewa kupitia kwa damu ya mwana kondoo.
In the olden days of the children of Israel, they had power of being saved through the blood of the Lamb.
Maana yake, ninaposoma katika kitabu cha Kutoka, ninaona Musa akiamriwa, enda waambie wana wa Israeli ya kwamba wakaandae kondoo ambaye ni wa kiume, mzaliwa wa kwanza, haleluya, wa mwaka mmoja, wamutenge.
The meaning of it, when I read the book of Exodus, I see Moses be commanded, go tell the children of Israel, they should prepare a sheep that was a male, the firstborn of the first year. They kept aside.
Maana yake itakapowadia siku ya 14 ya mwezi, hapo ndipo watakapomchinja na watamla kadri ya kiwango cha kila familia.
And because when it shall reach of the 14th month of the year, month, they are going to slaughter and they are going to eat according to every size of the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise to Lord Jesus.
Wana wa Israeli wakaamrishwa wachukue damu ya mwana kondoo wakaipake
The children of Israel, they were commanded to take the blood of the lamb and they apply
katika mimo ya milango.
at the doorpost.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Lord Jesus.
Wana wa Israeli waliweza kuokolewa kupitia kwa damu ya kondoo.
The children of Israel, they were saved through the blood of the lamb.
Wakati walipomchinja wakapaka damu kwa mimo ya milango, wakaweka nyingine katika mitungi.
And when they slaughtered, smear the blood at the doorpost, kept some in some basket.
Malaika wa Bwana alipokuwa anapita, akiona kuna damu imepakwa kwa mlango, anajua kwamba huyu ni mteule, huyu ni mwana wa, huyu ni Mwebrania.
And when the Lord of God was passing by, the angel, so that they were smear the doorpost blood. See that this was chosen. This is an Hebrew.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray be to Lord Jesus.
Na hakika wana wa Israeli waliokolewa.
And for sure the children of Israel, they were saved.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Wakiwa katika safari, wakiwa wameenda safari kwa muda, maandiko yanasema ya kwamba iliwadia wakati wana wa Israeli wakanung'unika juu ya Musa, wakalalama juu ya Mungu, wakaona kana kwamba wameletwa jangwani, maana yake wafie huko, maana yake hakuna chakula, chakula ambacho ni kizuri.
While they were in the going to the journey for a long time, the scriptures say they reached a time the children of Israel started murmuring upon Moses, started lamenting upon God. They saw that they are brought to the desert. They should die. They should not food. The food that is good.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Ninaona Bwana ama Bwana akiachilia nyoka wa moto, wakaanza kuwauma.
I see the Lord of Lords. And that is trying the snake. The fire will bite them.
Hakuna yeyote aliyeumwa ambaye aliyeishi.
There is no one that was bitten that remained to live.
Maandiko yanasema waliendelea kuangamia, lakini walipogundua ya kwamba tulimkosea Musa pamoja na Mungu pia, wakaomba msamaha.
The scripture says they were starting to perish. But when they realized that they wronged Moses together with God, they asked for forgiveness.
Na baada ya kuomba msamaha, neno la Bwana linasema Musa naye akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana wasamehe, maana yake wamekiri, wametambua wametenda dhambi.
And after forgiveness, and the word says, Moses went before the Lord and said, God forgive them, because they have repented. They knew they have sinned.
Bwana akamwambia Musa ya kwamba enda katengeneze nyoka ya shaba na ukainue katika kijiti na uamrishe wana wa Israeli kwamba yeyote atakayeumwa akiinua macho yake pale juu katika ile nyoka ya shaba, hakika atapona.
The Lord told Moses, go and make a bronze snake and lift it up in the snake. Command the children of Israel that anyone that shall be bitten, when he rises his ears upon that bronze snake, he shall be well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nimekuja kuambia, kisoma katika Agano Jipya, neno la Bwana linasema jinsi ambavyo Musa alivyomuinua nyoka ya shaba pale jangwani, vivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa.
Came to tell you, when you read the New Testament, the word of God says, just the same way that Moses raised the bronze snake at the wilderness, that's the same way the Son of Adam is going to be lifted.
Yesu ndiye aliyekuwa ananena.
Jesus was speaking, and the meaning that in the desert, the children of Israel, they had a power of being saved from that bronze snake.
Maana yake katika jangwa wana wa Israeli walikuwa na uwezo wa kuokolewa kupitia kwa nyoka ya shaba. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Lakini sasa kizazi tunachoishi ambacho ni mimi na wewe, hakika ni kizazi mpya, ni kizazi cha Kristo Yesu, na ndiposa Yesu akazaliwa.
By the generation that we are living today, that is me and you. For sure, it is a new generation. It's a generation of Christ. That's why Jesus Christ was born.
Maana yake jinsi anavyosema ya kwamba jinsi ile Musa alivyomuinua nyoka ya shaba katika jangwani na wana wa Israeli wakapona, Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa vile vile.
Because what he said, that as the way Moses lifted the bronze snake at the desert, and the children of Israel got And the Son of Man must be lifted the same way.
Alikuwa anatabiri kuhusu kuondoka kwake, na hiyo ndio iliyokuwa njia ya pekee ambayo lazima mimi na wewe tungeokolewa.
He was prophesying his coming out. And that was only the way that you and I, we will have been saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Christ Jesus.
Ndiposa Yesu alizaliwa ya kwamba hajateswe, kaweza kusulubishwa.
That's why Christ Jesus is born. That he will be, he was
Yeye ni Mungu anayeinua.
The Lord that uplifts.
Ninashukuru Bwana ya kwamba nilipoanza kumuishia Kristo Yesu huyo, kuna wakati kulikuwa na changamoto nyingi katika familia yetu nzima, lakini Mungu wa miungu ambaye ninamtaja sasa, aliposhuka katikati ya jamii nzima, leo hii hakika tunayo heshima.
I thank God. When I started to live for him, Christ Jesus, was a time that so much difficulties in the whole of my family. But the Lord of Lords, whom I'm announcing today, when he came down to our whole family, this day for sure we have respect.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Wale waliokuwa wameonekana kuwa duni, Mungu wetu ametuinua.
Those who are seen to be nothing, our Lord has lifted us up.
Naye ndiye ambaye nimekuja kuambia alizaliwa ili mimi na wewe akaweze kusimama nasi katika hali yoyote ile ambayo unapitia.
And that's what I've come to tell you. He was born you and me, so that he can stand with us in every situation that you're passing through.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Isaya amenena juu yake.
Isaiah has spoken upon him.
Nataka nikuambie kuna vitabu vingi katika Agano la Kale
I want to tell you there are so many books in the Old Testament
vilivyonena kuhusu kuzaliwa kwake Mwokozi, na Isaya ni mmoja wao.
that speaks upon him being born. And Isaiah is one of them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo nimekuja kutia moyo ya kwamba wewe haujapotea, bali uko katika njia.
So I came to encourage you that you are not lost, but you are in the way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Mahali ambapo ninafanya kazi nilipata kuna ubishi, mtu anabishana na watu.
Where I'm working, there are people that
Nashukuru Mungu sikukuwa karibu ndio, lakini nilipokuja nikapewa habari hii, kaambiwa ya kwamba mtu akili zake njema, nasema ya kwamba hakuna Mungu.
I thank God that I was not there. But I came and been given this news that someone with his right mind saying that there is no God.
Nikakumbuka maandiko yanayosema ya kwamba asemaye ya kwamba hakuna Mungu, hakika yeye ni mpumbavu.
I remember the scripture that say, the one that said there is no God, for sure he is foolish.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nasikia jambo hili limeniuma sana, ya kwamba kama kuna mtu wa akili tu timamu ambaye anasema ya kwamba hakuna Mungu, ya kwamba mambo ya Ukristo imeletwa tu na watu wengine, nalisikia kana kwamba nitapasuka.
I heard that this thing that pained me. There is someone with full of his mind say that there is no God. Things of Christ have been brought by other people. I made it that I could pass.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Maana yake nimeona kile Mungu amenifanyia mimi, nimeona mahali ambapo Mungu amenitoa.
And the meaning I've seen God doing something to me. I've seen where
Bwana Yesu asifiwe.
praise be to the Lord Jesus.
Miaka 18 iliyopita, kabla sijamjua Mungu wa ukweli, nataka nikuambie watoto wangu wa kwanza, huenda singekuwa nao leo hii.
18 years that have passed before I knew the true God. I want to tell you that my first sons, I may have not have lived them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Lord Jesus.
Lakini nilipopokea nikajua ukweli wa neno la Mungu, na sio tu kubahatisha, bali huyu ambaye ananenwa juu yake, ambaye tunasherehekea kuzaliwa kwake, nataka nikuambie ya kwamba Mungu wetu hakika niliona akitenda, na leo hii jamii yangu imesimama.
But when I received, I knew the truth of the word of God. Not only just but the one that's been preached upon, that we are celebrating his birth. I want to tell you that our God, for sure I saw him too. And this day, my family is standing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Sasa nimekuja kuambia ya kwamba muishie Yesu, muishie Kristo, endelea kumuishia, endelea kutenda mausia yake, endelea kuenenda vile anavyotaka.
That's why I came to tell you that live for God. Live for Christ Jesus. Continue to live for him. Continue to do his statutes. Continue to go to the same way that he wants you to go.
Nataka nikuambie katika jamii unayotoka, wale ambayo bado wanapapasa papasa bila kujua Mungu anayemwabudu, watakuja kusalamia kwa heshima.
I want to tell you from the family you're coming from. Those who are just searching, searching, before knowing the God that they are seeing, they are coming to greet you in great honor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Mambo haya tumeona yakifanyika.
These things we've seen them happen.
Kuna mambo mengine tunaogopa kusema, maana yake tuko katika mtandao na mtandao wetu unafuatwa na watu wengi.
There are things we fear saying because we are in the internet. And our internet is being followed by so many people.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaogopa kutaja mambo mengine vile yalivyo, lakini Mungu anajua.
Praise be to the Lord Jesus. So we fear announcing some other things. But the Lord knows.
Tunaposema Mungu ametenda, Mungu ametenda.
When he said God has done, God has done.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nataka nikuambie dada yangu, ndugu yangu uliye mahala hapa, ya kwamba Mungu alikuelekeza mahali panapofaa.
I want to tell you, my brother, my sister who is here, the Lord brought you to the place that is good.
Najua kwamba kuna watu wengi wasiojua Mungu wa kweli.
So many people who do not know the true God.
Watu wengi wanatambua siku hii ya kwamba ni siku ya kula na kunywa na kushiba na pia kuvaa vizuri na kuenda katika hali ya kuenda kuogelea mahala fulani.
Many people know this day. It's a day to drink and live, and to only to get satisfied and wear well and go to swim to some place.
Wanaamini ya kwamba hiyo sasa umesherehekea.
They believe that this one you've celebrated.
Lakini mimi nimekuja kuambia, heri ukule sukuma kwa nyumba yako, lakini unajua yule unayemwadhimisha.
But I came to tell you, better you eat cakes in your house, but you know whom you being declared.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na nimesema sijakuja kupinga.
I came, I not came to be against.
Mzee Steve, nunulia tu mama Karo kuku achinje.
Elder Steve, just buy for Mother's Carol chicken to be able to slaughter.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siseme pastor alisema ati hakuna haja kukula.
Don't say that the pastor said that there's no eating anyway.
Sitaki vita huko.
I don't want war in that place.
Bwana asifiwe. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Brother Sylvester, nunua nyama kilo, letea msichana wangu apike.
Brother Sylvester, buy 1 kg meat that the ladies will cook.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Najua kwamba hata ndugu zangu wasio hapa wananifuatilia.
I know even my brothers who are not here, they are following me.
Ninasahau kijana yangu hapa. Oh yes, oh hallelujah.
I'm forgetting my young Hallelujah.
Huyu msichana wangu, tengeneza kitu kizuri akule.
This lady of mine, make something good that she shall eat.
Bwana asifiwe.
Praise be to Lord.
Usiende kusema hata pastor amesema.
Don't go and say, even pastor said.
La hasha. Bwana asifiwe.
No, no. Hallelujah.
Sijapinga kukula na kushiba.
I'm not against people eating and drinking.
Bwana asifiwe. Sijapinga kwenda kuvaa vizuri.
I'm not against people dressing well.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Lakini hebu niulize swali.
But let me ask a question.
Tangu mwaka ulipoanza, ni nani ametembea uchi akingojea Krismasi?
Since the day began, who has walked naked waiting for Christmas?
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Tangu mwaka ulipoanza, ni nani huyo amelala njaa mpaka 25th akingojea?
Since the year began, who is that? Slept hunger until 25th that waiting.
Kunaye?
Is there?
Si umekuwa ukikula?
You've been eating.
Oh, haleluya. Kwa hivyo hata kama hukukula jana, oh haleluya, our God is faithful
Hallelujah. So even if you never ate yesterday, hallelujah, Mungu wetu ni mwaminifu
and he's able.
na yuko na uweza.
He's a provider.
Yeye ni mpeanaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise to the Lord Jesus.
Nataka usherekee siku hii
I want you to celebrate this day
katika njia ya uwerevu.
in a way that is a clever way.
Siku hizi mbili, hii ambayo tunamalizia, na kuna tarehe inakuja inaitwa tarehe 1.
These 2 days, this one that we are finishing, and there's one that comes that is fast.
Nataka nikuambie, nataka uwe makini kabisa hapo mahali unaishi.
I want to tell you, be keen where you are staying.
Jana najua kuna watu
Yesterday, I know there are people
kwao ulikuwa unasikia harufu inayotoka huko
in theirs, we've been hearing some smell that is coming.
ni nzuri nzuri tu.
It is good, it's good.
Bwana asifiwe.
Pray to the Lord.
Ukiona mtoto akitoka nje anatoka na chapati mzima,
When you see a child coming, he's coming with chapati.
maana yake kwao kuna sherehe.
And the meaning in their home, there is celebration.
Tarehe 1 inakuja.
Fast is coming.
Bwana asifiwe.
Pray to the Lord.
Tutasherekea.
We are going to celebrate.
Pia mnunulie wasichana wangu kitu wakule.
So you buy also the guys time that eat.
Bwana asifiwe. Lakini nataka nikuambie tarehe 5 iko kwa mlango.
But I want to tell you, fifth is on the door.
Bwana asifiwe.
Pray to the Lord.
Najua hii haieleweki.
I know that one is not understood.
Bwana asifiwe.
Pray to the Lord.
Saa hiyo baada ya kuspend 20,000 on 25th,
That day, after spending 20,000 25,
tarehe 1 ukamalizia 10 iliyobaki,
first you finish the 10 that remained.
tarehe 5 kama sijakosea watoto wanarudi shule.
Fifth is not a mistake. Children are going back to school.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Mtoto akifika huko anafukuzwa, anaambiwa enda leta school fees.
Child is going chased away, go and bring school fees.
Si tulikuwa tunasherehekea.
But we were celebrating.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Sherehe.
There are some things that may not be happy.
Siku ya Krismasi sio kula na kunywa, bali ni kusherehekea siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa.
Day of Christmas is not eating and drinking, but it's celebrating the day that our Christ Jesus was born.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Azaliwe ndani ya moyo wako
To be born in your heart
ili aweze kuzaa matunda yapasayo toba katika moyo wako.
so that he can bear fruits that requires forgiveness inside your heart.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kuwe na mabadiliko jinsi ulivyokuwa unaishi siku hizo kabla ya hiyo tarehe.
There should be change. The same way that you are living before that day.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Watu wakuone ukiwa tofauti.
People may see you to be different.
Kama ulikuwa unaenda kwa sink na kutukanana na kufanya mambo mengine ambayo ni ya kukasirisha watu unaoishi nao, waone kwamba umebadilika.
While you are going to the sick and abusing, do something annoying to some people, they may see that you change.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Ndiposa ukiwaambia kwamba nasherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo, wanajua unatambua kile unafanya.
So that when we tell them that you have celebrate the day of being born of Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Mungu wa amani na awabariki.
The Lord of peace bless you.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Na pia tumeambiwa huyu atakayezaliwa sio mtoto, ni Mungu mwenye nguvu. So we have been told that
Umeweza kuambiwa hivyo kupitia maandiko.
through the scriptures. So we are not celebrating a child that just has been born today.
Kwa hivyo hatusherekei tu mtoto ambaye amezaliwa siku ya leo.
We are celebrating a day that a mighty God decided to come and save us.
Tunafurahia siku ambayo Mungu wetu mkuu alichagua kuja na kutuokoa.
I kindly ask all of us to rise up on our feet.
Naombeni sote tuweze kusimama kwa miguu zetu.
And I want to say something here.
Na ningependa kusema kitu hapa.
In the book of John,
Katika kitabu cha Yohana,
John chapter 1.
Yohana 1,
Listen to this.
sikiza haya.
John chapter 1 verse 10. You can read 9 and 10.
Yohana 1 9 na 10.
That was the true light, which lighteth every man that cometh into the world.
Kulikuweko nuru halisi amuitaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
He was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not.
Alikuwemo ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
He came to his own,
Aliweza kuwajia wake,
and his own received him not.
na wale walio wake hawakumpokea.
And I want you to underline verse 12.
Ningependa uweze kuweka kijistari katika mstari wa 12.
But as many as received him,
Bali wote waliompokea
to them gave he power to become the sons of God,
aliwapa uwezo wa kuwafanya watoto wa Mungu,
even to them that believe on his name.
ndio wale waaminio jina lake,
These ones which were born not of blood,
waliozaliwa si kwa damu,
nor of the will of the flesh, nor of the will of man,
wala sio kwa mapenzi ya mwili, wala sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
but of God. We want to close this service by saying this.
Tungependa kumalizia hii ibada kwa kusema haya.
Christmas is a day to realize that God came to his own.
Msimu wa Krismasi ni msimu wa kutambua kwamba Mungu alijia walio wake,
But the scripture says they did not receive him.
lakini maandiko inasema hawakumpokea.
That's why he was born in a manger.
Hiyo ndiyo sababu alizaliwa katika hori.
Today, the Lord is knocking at the door of your soul.
Leo Bwana anabisha malangoni pa moyo wako.
I don't want to be in the group that he came to his own and they never received him.
Singependa niwe kikundi cha wale aliowakujia kisha hawakumpokea.
I pray that you be in the group
Naomba uwe kwa kikundi
that they that received him, as many as received him,
kwa wale waliompokea. Jinsi wengi walivyompokea, aliwapa nguvu kuweza kuwa wana wa Mungu.
he gave them the power to become the sons of God. Christmas is a day of making a choice.
Msimu wa Krismasi ni wakati wa kutengeneza uamuzi.
As we celebrate the birth of our Savior,
Tunaposherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wetu, ni wakati wa kutengeneza mawazo
it is a time of decision making. That I shall receive the Messiah, that I shall receive the Savior, so that whosoever that received him,
kwamba nitampokea Mesia, kwamba nitampokea Mwokozi. Posa awaye yote atakayempokea aliweza kupewa nguvu na uwezo kuwafanyika mwana wa Mungu.
he was given the power to become a child of God. Hallelujah.
Haleluya!
That's why the preacher said, Christmas is not about eating,
Hiyo ndiyo sababu mhubiri alisema msimu wa Krismasi sio kula tu na kunywa na kuvaa, ni msimu zaidi ya mno.
drinking, and dressing. It is much more. It is much more.
Kwa zaidi ya hayo,
It is a day of decision making.
ni siku ya kujipeleleza na kutengeneza uamuzi.
If you are here, I beseech you, my sister.
Kama uko mahali hapa, na kuomba dada yangu, na kuomba ndugu yangu,
I beseech you, my brother. Let us make a decision
wacha tutengeneze uamuzi,
for the Lord to give us the power
ndiposa Bwana atupe nguvu za kufanyika wana wa Mwenyezi Mungu.
to become a child of God. These are not those that are born of the blood.
Hao ni wale waliozaliwa kwa damu, sio wale waliozaliwa kwa damu, na sio kwa mapenzi ya damu,
Sio wale, nor of the will of the flesh. Those that were born not the will of man,
sio kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini wale waliozaliwa kulingana na mapenzi ya Mungu.
but they that were born according to the will of God. If there is a day we should cry unto God,
Kuna siku ambayo yapaswa tumlilie Mwenyezi Mungu, ni siku ya leo, kuweza kumkubalia, kuweza kuchukua usukani ya maisha yetu ya Ukristo, kwa sababu alikuja kwa wake, lakini hawakumpokea.
is today. To allow him to take charge of our Christian life. Because he came to his own, but they received him not. I stand here to tell you, Jesus is the light in your life.
Nasimama mahali hapa kukuambia kwamba Yesu yeye ndiye mwanga katika maisha yako.
Jesus is your protector today.
Yesu Kristo yeye ndiyo mlinzi.
Jesus has been born to wash away your sins.
Yesu Kristo ameweza kuzaliwa kuweza kusafisha dhambi zako.
Today, you are counted as one of the children of God.
Siku ya leo umeweza kuhesabika kama mmoja wa wana wa Mwenyezi Mungu.
Christmas is a special time in our life.
Msimu wa Krismasi ni wakati maalum kwa maisha yetu,
A day that God himself
siku ambayo Mungu binafsi
came to receive us.
aliweza kuja kutupokea.
Unfortunately, there are those that shall close the door.
Kwa bahati mbaya, kuna wale ambao watafunga ule mlango, wengine walifunga mlango.
Some close the door. Mary, the mother of Jesus, was a young lady who came from a very humble background.
Maria mama wa Kristo alikuwa mama mchanga aliyetoka katika ile wazazi au kizazi cha upole.
Joseph, the foster father of Jesus, was a man that came, a young man that came from a very humble background.
Yusufu babaye wa Yesu Kristo, kijana pia aliyetoka katika hali ya chini.
The Bible says he was only but a carpenter
Biblia inatuambia alikuwa tu seremala ambaye alifanya kazi kwa bidii mno kuhakikisha kwamba mwanawe Yesu Kristo ataweza kukua.
who worked very hard to make sure that his son, Jesus Christ, shall grow up. And when the time of paying the price came,
Na wakati wa kulipa gharama uliofika, na katika miaka ya 30 Kristo alianza huduma.
at the age of 30, Jesus began the ministry. You are saved today because of the love of Christ unto our lives.
Umeokolewa siku ya leo kwa sababu ya upendo wa Kristo katika maisha yetu.
Today, in the name of Jesus, children of God, we want to make a desire and make a decision in our hearts that somehow God shall give us the power to continue living and walking according to his word.
Siku ya leo katika jina la Yesu, wana wa Mungu, ningependa tutengeneze shauku na tutengeneze uamuzi ndani ya mioyo zetu kwamba kwa njia nyingine Mungu ataweza kutupa nguvu ya kuendelea kuishi na kutembea kulingana na neno lake.
There are many things that are happening
Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika maisha tunayoishi siku ya leo, lakini tunahitaji kuomba kwamba kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutaweza kutembea kulingana na mapenzi yake.
in the life that we live in today that we need to pray. But by the grace of God, we shall walk according to his will. We shall worship in truth and in spirit.
Tutaweza kuabudu katika roho na kweli.
We shall speak the truth according to the word of God.
Tutaweza kunena kweli kulingana na neno la Mwenyezi Mungu.
Christmas is a day of new beginning.
Msimu wa Krismasi, siku ya mwanzo mpya, ni siku ya kuanza kutembea katika nuru, kwa sababu Kristo yeye ndiye nuru ya kweli.
It's a day of beginning to walk in the light, because Jesus is the light. I want you to lift up your hands
Ningependa uinue mikono yako mahali ulipo
right now.
sasa hivi.
I don't want to be counted as the one who says,
Singependa kuhesabika kama yule asemaye sijui Kristo ni nani.
I don't know who Jesus is. But I want to open up my hands and receive him.
Ningependa kufungua moyo wangu niweze kukupokea, kwamba wale waliompokea aliweza kuwapa nguvu ya kufanyika wana wa Mwenyezi Mungu.
Because they that received him, he gave them the power to become the children of God. Open up your lips, somebody, right now in the name of Jesus.
Fungua kinywa chako sasa hivi katika jina la Yesu.
Tell God to get hold of your hand.
Mwambie Mungu aweze kushika mikono yako, hata kwa wale wanaotufuata katika mitandao.
Even those that are following us online church, just lift up your hands wherever you are.
Inua mikono yako mahali popote ulipo.
This is the time of acknowledging that without Jesus, you are only but nothing.
Huu ni wakati wa kutambua kwamba bila na Yesu wewe ni bure tu.
Allow the Savior to come into your life.
Kubalie Mwokozi kuweza kuja kwa maisha yako.
Allow the Savior to come in your family.
Kubalie Mwokozi kuweza kuja kwa jamaa yako.
Allow the Savior to come into your business.
Kubalie Mwokozi kuweza kuja kwa biashara yako.
Allow the Savior to come into our church.
Kubalie Mwokozi kuweza kuja kanisani mwetu.
Halamoshata yemo yeha. Ilamama yanda raba yeko momosaya laha. Touch them, Lord. Touch them, Jesus. Touch somebody, King of Kings. Halemoshe taraka momosaya. Give us a spirit, God, to have a new beginning in you, a new beginning in prayer, a new beginning in repentance. That the Lord may be born in your heart, that the Lord may be born in your life, in your marriage, in your family, that Jesus shall be born. It's a new beginning, a new beginning, because a son has been born. He is going to be called a mighty God. Touch me, Lord. Touch me, Jesus. Renew my faith, Lord. Renew their faith, Jesus. Renew their faith, I pray, God.
Christ. Hallelujah. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunakushukuru Baba tunaposherekea Krismasi hii. Tunapokumbuka ya kwamba ulikuja kwa walio wako na walio wako hawakukupokea. Lakini waliokupokea Baba, neno lako linasema uliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Naombea kila mmoja mahali hapa Baba, ya kwamba Yesu utatufufua tena mara nyingine katika imani, mara nyingine katika maombi. Tufanye upya Baba katika utakaso ndani ya mioyo zetu. Tutambue ya kwamba tunaposherekea Krismasi ni siku ambayo Mungu wetu ulitupa mwanzo mpya, ulitupa tumaini, ulifanyika kuwa mwanga, mwanga katika maisha ya mwanadamu. Naomba kwa jina la Yesu, gusa wadada hawa, gusa wandugu hawa Baba, gusa vijana hawa Mfalme. Naombea jamii zao, naombea ndoa zao, wape mwanzo mpya katika jina la Yesu. Naombea watoto wao Baba, wape mwanzo mpya katika jina la Yesu. Naombea watumishi wa Bwana mahali hapa wanaotumika katika madhabahu, ni mwanzo mpya Baba. Wake wa watumishi tunawaombea katika jina la Yesu. Kanisa lako Bwana wacha liwe na mwanzo mpya, kwa maana unatufundisha katika roho ya unyenyekevu. Ulizaliwa katika mazingira ya unyenyekevu, katika hori la ng'ombe. Ulichagua kutumia vyombo dhaifu kama msichana Mariamu, kama kijana Yosefu, seremala tu, lakini Baba ulimtumikia. Amehesabika kuwa jamii teule. Naombea kila mmoja mahali hapa katika jina la Yesu. Walio wadhaifu katika miili zao, Baba wape furaha, wape uponyaji katika jina la Yesu. Tunaombea Wakristo kwa jumla popote walipo Baba, mkombozi wa ajabu, wape usafiri salama katika jina la Yesu. Tunafunga kila visirani vyote katika jina la Yesu. Tunapinga kila bahati mbaya yote katika jina la Yesu. Wacha furaha be their portion. Let joy be their portion. Let peace be their portion in the name of Jesus. They are safe under the pavilion of Jesus Christ. We thank you for the church, even as we pray for our nation, Kenya. That at such a time like this, God, you shall protect our land in the name of Jesus. As we celebrate the birth of the Messiah in our lives, protect our nation against the COVID-19. Lord, protect our families, protect our children, protect the church in the name of Jesus. Father, we thank you that we are more strengthened. Tumetiwa nguvu zaidi Baba, tunaposherekea kuzaliwa kwako, maana tulikuwa tumepoteza tumaini. Kuzaliwa kwake Bwana kulileta tumaini juu ya wanadamu. Tunasema asante. Lift up your hands. Tunasema asante Baba. Sema asante Bwana. Asante kutukumbuka Yesu. Asante kutuponya Mungu wetu. Asante kupeana mahitaji ya wanao katika jina la Yesu. Tunakushukuru, tunakupenda, tunakutukuza, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na hata kuamini. Amen. Give the Lord a big hand clap.
Clap. Amen. As you leave the sanctuary today, leave here with your head up, because you are more than a conqueror. For your Savior has been born. Oh, hallelujah. Have a Merry Christmas. Enjoy the holidays. May the goodness of God follow you wherever you go. In Jesus' name. We will see you. We'll see you on Friday. Friday we have a kesha here. Invite.